Is totally against any kind of gay practices and marriage.
Kanisa la Anglikana lasimamisha kazi kwa muda makasisi wanne kwa madai ya ushoga na ulawiti.
Polisi wote walisema tu amemkosa. Kwa TV kama mliona jana, kwa TV zote nini, mkubwa wa polisi alisema hamuoni.
Na tunataka Limuru achukuliwe hatua kwa sababu akiwa nje wanawake wako in danger.
Hatimaye daktari bandia anayeshukiwa kuwabaka wateja kwenye kliniki yake atiwa nguvuni huko Limuru baada ya kunaswa na wakazi.
Everybody.
Walimu wachache huko Garissa wapuuza mgomo na kuendelea na majukumu yao wakisema eneo lao lina changamoto chungu nzima. Na mtazamaji, baadaye katika sehemu ya mahojiano basi nitakuwa naye Seth Panyako na vile vile Biwini Shina tukijadili hili swala la migomo ya mara kwa mara wa wauguzi. Je, kauli yako basi ni ipi kuhusiana na swala hilo? Lakini kabla yote hayo tuelekee katika eneo la Limuru ambapo wakazi wa Limuru mapema hii leo waliingiwa na wasiwasi baada ya kumwona mgeni katika eneo lao ambaye hakuwa akitaka kukaribiwa na mtu yoyote yule. Walimshuku kwamba ndiye daktari bandia kwa jina la Mugo Wairimu ambaye anadaiwa kuwabaka wanawake ambao ni wateja wake katika kliniki yake mtaani Githurai. Walitoa habari kwa maafisa wa polisi waliofika na kumkamata daktari huyo. Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia kisa hicho na sasa anatuarifu mengi zaidi.
Hoteli ya Gitundu ndio 40 yake Daktari Mugo Wairimu aliyekuwa akisakwa na maafisa wa polisi. Hii ni baada ya kudaiwa kuwabaka wanawake wateja kwenye kliniki yake mtaani Githurai. Wakazi waliokuwa macho ndani ya hoteli hii ndio waliweza kumgundua kutokana na jinsi alivyokuwa anajitenga na yeyote aliyemkaribia na kumlazimisha kutoa miwani na vile vile kofia yake.
Kukuwe na customer wengi, tukawa tumefesiana na mmoja na msee mmoja, tukasuspect kwa sababu tulikuwa tumemuona kwa news. Mimi na mwenzangu tukaulizana, huyu mzee si ni yule alikuwa kwa news?
Mchukua na picha. Saa hiyo ndio Njoroge akaingia. Naye Njoroge simu yake ilikuwa na picha, tukampiga. Alafu tukajadiliana kwa sababu yeye ni mharibu, lazima tumpeane. Ndio Njoroge nikamwambia toke nje aite askari.
Ni hapa ambapo waliwafahamisha maafisa wa polisi waliomnyemelea kabla ya kumkamata.
Nikatumia hata gari yangu, sikutaka kutumia colored vehicle. Ndipo tukaenda hapo, nikakuta kwa hoteli yenye alikuwa anakunywa chai, akiwa hapo na iPad anafanya tu mambo yake. Na wakati nimemwambia atoe kofia na nikamwambia atoe goggles, nikaona ni yeye.
Akiwa amekaa raha mustarehe katika kituo hiki cha polisi cha Limuru na simu yake ya rununu, utadhani anachodaiwa kutenda si kikubwa.
Achukuliwe hatua kwa sababu akiwa nje wanawake wako in danger.
Wakazi walikusanyika katika kituo hiki cha Limuru, kila mmoja akitaka kumwona mwanamume ambaye anadaiwa kuwatendea wateja wake wanawake madhila ya kuwaingia kimwili. Baada ya kukamatwa huko Limuru, Daktari Mugo Wairimu alifikishwa hapa katika makao makuu ya upelelezi, na kinachosubiriwa sasa ni kufikishwa mahakamani wakati wote kuanzia leo. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuelekee kwenye taarifa nyingineyo inayofungamana na mgomo wa walimu, ambapo mahakama ya mizozo ya kazi imesema kwamba itasikiliza kesi dhidi ya tume ya huduma za walimu TSC na vyama vya walimu siku ya Jumanne wiki ijayo. Hii ni baada ya TSC kufika mahakamani kutaka mgomo wa walimu utajwe kuwa usiofuata sheria. Upande wa walimu uliomba kesi hiyo kusikilizwa na majaji Nduma Nderi ambaye hakuwepo, lakini baada ya kila upande kutoa kauli zake walikubaliana kuwa mahakama hiyo itasikiliza kesi hiyo.
The substratum of this dispute was heard by a brother judge of yours.
Yes.
I think, my lord, it's only fair if this matter goes back to that same judge.
Teachers are ready, able, and willing to resume duty on Monday if their employer can ensure that the enhanced salaries are in their bank account by the close of business tomorrow, Friday.
As it stands now, the teachers are on unprotected strike.
Well, that's a matter for argument.
And my lord, already there is an order to that effect. There is an order to that effect issued by your sister, Justice Kimbaro. And that being the case, it cannot be an issue of condition. They know they are violating their terms and conditions of employment by being on strike as of now. Now, my lord, what we would pray for and is that there be some form of interim relief, because we don't know how long your judgment on the main petition will take.
The notice of motion dated 29th, 2nd of September be merged and argued as part of the petition hearing. Respondent to file and serve response to the petition by close of business tomorrow, together with skeleton submissions, which now you said you don't really have to file. That's now qualified. But you may still file. You may still file. So petition is set for hearing on Tuesday.
Naam, wakati huo huo muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU umetangaza kwamba utaendelea na mipango yake ya kuandaa mgomo hapo siku ya Jumatatu, na hivyo basi kukutana na wanachama wake siku ya Jumamosi kwa maandalizi ya safari hiyo ya mgomo utakaoanza siku ya Jumatatu. Na hapo hapo basi ndipo swali ambalo linalotokana na safari za Rais Uhuru Kenyatta katika mataifa ya nje likijitokeza, huku wakijiuliza kwamba kwa nini rais anatekeleza safari hizo ilhali taifa limekumbwa na mitafaruku, na safari zake ya Italia hivi majuzi ikitajwa kwamba imefanyika wakati ambapo mgomo wa walimu umekuwa ukiwa unaendelea, ni jambo ambalo limewashangaza wengi. Ndiposa tunauliza basi, mbona rais hufanya ziara wakati ambapo Wakenya wanasubiri msimamo wake kuhusu masuala muhimu kwa taifa? Nicholas Wambua anatathmini swala hilo.
Safari ya Rais Uhuru Kenyatta katika taifa la Italy juzi kwa mara nyingine imeibua maswali mengi, maswali kuhusu iweje kila mara kuna jambo linaloathiri taifa, rais hufunga safari na iwapo yupo safarini tayari huwabadilishi mpango kurudi nyumbani. Hali hii ni tofauti na baadhi ya marais wengine ambao hubadilisha mpango na kurejea nyumbani kukibuka mtafaruku. Kwa sasa Kenyatta yupo Italia huku mgomo wa walimu ukichukua mkondo mpya ambao huenda ukaathiri sekta nyingine za taifa. Lakini hata kabla ya kuondoka kwake, muda huo wote Rais Kenyatta hakusema lolote kuhusiana na swala hilo la malipo kwa walimu, jambo ambalo lilitia pilipili kwenye kidonda.
Anatafuta kitanda ya 6 by 6. Hata anachukua mama yetu bila idhini. The first lady is our mother. You don't just carry her away, unaweka yeye kwa ndege. Anaenda kwa ile kitanda ya 6 by 6 ana.
Mwezi Novemba mwaka jana katika kaunti ya Mandera, watu 28 walipoteza maisha baada ya kuvamiwa na wanamgambo. Kisha baadaye picha zikaibuka na taarifa kuandikwa kwamba rais alikuwa katika milki ya Abu Dhabi. Ni mambo tu ambayo yamepaka tope uongozi wa Rais Kenyatta kila masuala tata yanapokumba taifa lake. Wakati taifa la Afrika Kusini lilipokumbwa na vita dhidi ya wahamiaji, Rais Jacob Zuma alisitisha safari yake Indonesia na kurejea nyumbani kukabiliana na swala hilo. Mwaka jana, Rais wa Marekani Barack Obama aliripotiwa kutupilia mbali safari yake ya Long Island ili kushughulikia swala la Ebola lililokuwa limechacha.
Ingekuwa ni vizuri na busara yeye kuliangazia ama kulifanyia kazi, alafu ndo ashike shughuli nyingine. Lakini sasa yeye akituacha hivi na mambo mengine hayajatatuliwa, ni sisi either pande ya wazazi na walimu wanabaki katika hii hatihati na matatizo.
Uwajibikaji, pengine rais hangewacha kazi zingine ili kushughulikia tu jambo moja. Lazima tuwe na collective responsibility, na mimi nafikiria hiyo ndio tumekuwa na shida katika nchi hii.
Hata baada ya rais kuondoka, naibu wake William Ruto ameonekana kulipa kisogo swala la malipo kwa walimu.
The reports have confirmed that we will get a heavy dose of rain in the country, and therefore it is necessary and important that we prepare every part of our country for the eventuality.
We have had several El Ninos in this country. And in any case, El Ninos we can survive without government budgetary allocation.
Je, ni haki kwa rais kulipa kisogo swala la maelfu ya wanafunzi wanaokosa haki ya elimu? Na je, kuna mambo muhimu yanayozidi huduma ya mwananchi wa kawaida wakati usemi wa rais unahitajika? Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba kanisa la Anglikana limewasimamisha kazi kwa muda makasisi watano kwa kushukiwa kuendeleza tabia za ushoga. Wakuu wa tawi la Nyeri la kanisa hilo wametoa habari hizo kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo. Carol Nderi na maelezo zaidi.
Katika uvumbuzi huu ambao umewaacha wengi vinywa wazi, askofu wa dayosisi ya Nyeri Joseph Kagunda amesema watano hao, wanne kutoka Nyeri na mmoja kutoka Murang'a, wamepatikana na hatia ya kushiriki kwenye vitendo vya ushoga.
In the midst of August this year, we received the report on the issue of homosexuality, and this was when one of a young man came seeking prayers for deliverance from the guilt conscience after he was led to participating into homosexuality activities by one of our senior clergymen.
Katika mkutano na wanahabari mjini Nyeri, Askofu Kagunda aliyeandamana na viongozi wengine wa Anglikana alikiri kuwa madai hayo yaliwafikia mwezi jana na uchunguzi ukaanzishwa mara moja. Jopo maalum liliundwa kuchunguza suala hilo. Mwanzo madai hayo ya ushoga yalimkumba kasisi mmoja mkuu, lakini baada ya uchunguzi wengine wanne wakapatikana na hatia hiyo hiyo.
In the course of investigations and the tribunal proceedings for four other clergymen were adversely mentioned.
Watano hao wamesimamishwa kazi kwa muda, kwa hivyo hawatatekeleza majukumu yao ya ukasisi baada ya kupokonywa leseni za utendakazi. Lakini Kagunda amesema kuwa washukiwa hao watapata fursa ya kujitetea. Vilevile, iwapo watataka kutubu dhambi zao na kuomba msamaha, basi upo mwanya wa kuwasikiza.
However, it must be noted that the Anglican Church of Kenya, and particularly this diocese, is totally against any kind of gay practices and marriage.
Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na mgawanyiko katika kanisa la Anglikana kuhusu ushoga, huku upande mmoja nchini Uingereza ukilegeza kamba kuhusu makasisi mashoga. Viongozi wa kidini barani Afrika wamesisitiza kuwa hawatakubali kamwe matendo ya ushoga, wakisema kuwa yanakiuka maadili ya Kiafrika pamoja na mafunzo ya Biblia. Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.
Tena huku shule nyingi za umma zikiathirika vibaya kwa mgomo wa walimu, shule moja katika eneo la Mudika, kaunti ya Garissa, imeendeleza shughuli zake za masomo huku walimu wakidinda kushiriki kwenye mgomo unaendelea kote nchini. Kama anavyotuarifu Hamza Yusuf, walimu hao wanasema kwamba eneo la kaskazini mashariki lina changamoto kuu zaidi zinazofaa kushughulikiwa kwa njia tofauti.
Mbio za wanafunzi na shughuli za kufagia madarasa ndizo zinakukaribisha hapa. Waliochelewa kufika shuleni wanapata adhabu kali kutoka kwa mwalimu wa zamu, ni kana kwamba hamna mgomo unaoendelea katika maeneo mengine nchini.
Good morning, class. How are you?
Mwalimu wa somo la Kiingereza ameshaanza kibarua kilichomleta hapa na jukumu la kuwasomesha watoto hawa.
Everybody?
Wanafunzi wakiyachangamkia maswali mmoja baada ya mwingine. Kwa karibu wanaonekana kutia makini kinachoendelea hapa. Kwa mjibu wa mwalimu mkuu wa shule hii Abdullahi Dubat, kinachoendelea nchini hasa mgomo wa kila mara ni kama sinema isiyokuwa na mwisho na hangependa kushiriki.
It does not come once. I can say every time there is a strike. And of course, if you look at it, a child who every time misses his teachers or their teachers or are not taught, of course, at the end of the day, there is a very big impact. It affects the children. Rather,
Aidha, anadai mgomo unaoendelea unakosa manufaa kwa wanafunzi wa mashinani.
of course, we know the staff situation is not, satisfactory. Teachers are not enough. While they were not enough before, it was added again. The insecurity, problem added. And the few that we had, actually, as you all know, they all deserted. They went, they left the region.
Walimu wote wa shule hii tayari wamerejea na kuendelea na masomo, ila wengi hawakutaka kunaswa na kamera zetu. Wizara ya Elimu nchini imeanza kuwasajili walimu watakaojaza nafasi ya baadhi za walimu waliodinda kurejea kaskazini mashariki, ikiwa njia ya kujaza pengo waliloacha. Mmoja ya walimu hao ni Yacob Mohamed, alianza kazi katika shule hii ya Modika. Walimu hao wanasema mgomo huo haiwahusu sikio wala ndewe. Hamza Yusuf, KTN News, Modika, katika kaunti ya Garissa.
Kwingineko ni kwamba chama cha maimamu humu nchini kimefanya mkutano wake mjini Mumias na kutangaza kwamba Uislamu unapinga vikali ugaidi na matendo ya magaidi kwa ujumla hayahusiani kamwe na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Nico Mbua na maelezo zaidi.
Chimbuko la wanamgambo wa Al-Shabaab na vijana kuhusishwa na kundi hilo haswa katika eneo la Pwani kulibadilisha mtazamo wa dini ya Kiislamu kwa baadhi ya Wakenya, mtazamo potovu kiasi cha kwamba Uislamu unahusishwa na ugaidi. Ni visa kama hivyo vilivyosababisha chama cha maimamu hapa nchini kuandaa mkutano kuangazia swala la usalama.
Naomba muwe ni wamoja kama vile ilivyo BAKWATA, ilivyo Supreme Council of Uganda. Natumai baraza lile halikosi uongozi wa kiwanazuoni ya mashehe na mfano wake. Licha ya kuwa baraza letu la Kenya ahlan wa sahlan, lakini naomba muingiane nao ili tupate miongozo ambayo kwamba yanayostahiki.
Ni maimamu 247 kutoka kaunti 45 hapa nchini walipinga mtazamo huo wa kuwa Waislamu ni magaidi na badala yake wakasema kuwa Uislamu unahubiri tu amani.
Tukiwa jua kwamba kumekuweko na ile hali ambayo inalete kuchafua Uislamu na mambo mbalimbali ambao yanafanyika kinyume cha Uislamu. Sisi tukiwa viongozi wa Kiislamu katika nchi ya Kenya tunasema kwamba haya ambayo yanafanyika sio Uislamu, na sisi ni watu ambao tunahimiza amani na tunazungumzia amani kila mara, na tunahimiza machairman na viongozi wa Kiislamu mahali popote walipo katika nchi ya Kenya wazungumzie amani.
Kwa hivyo tunataka fikra hizo zitoke, kwa sababu wewe hapa Kakamega, Mumias au hata Nyanza, tembea wewe mwenyewe utaona, pengine hata katika familia yako unaweza kukuta wewe ni Mkristo, kuna babu yako ni Muislamu, kuna shangazi ni Muislamu. Kwa hivyo tunataka ile chuki isiweko na watu wajue wale wanaofanya vitendo vibaya vya kuua watu si mafunzo ya dini ya Kiislamu.
Wamewataka wanaopatikana wakijihusisha na mambo ya ugaidi kuchukuliwa kama magaidi na makosa yao yasihusishwe na Waislamu wote. Aidha, wametangaza msimamo wao dhidi ya magaidi wakisema kuwa katu hawaungi mkono ugaidi, kwani imani za magaidi ni tofauti na maamrisho ya dini ya Kiislamu. Nicholas Wambua, KTN.
Ni kwamba huku uchaguzi wa soka ukijongea, wagombeaji mbalimbali wanaendelea kuwashawishi wapiga kura kwamba wao ndio walio na uwezo wa kuongoza soka ya humu nchini. Licha ya FKF kumfungia nje Gor Semelango, amesema kwamba atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba jina lake lipo kwenye debe.
No one can associate me with that office. The bitter part of all this, haikukuwa tunasuspendiwa ama natoka ofisi sababu nimeiba pesa, sababu nimekosa nidhamu, sababu sijui I have not done my work. I was suspended. Let me tell you today what happened. I was suspended because I was doing my work right.
They will not bar me. I will do everything possible to ensure that my name is in the ballot. And once my name is in the ballot, I want to assure you, it will take a miracle for them to beat me in this election.
Naam, kwingineko ni kwamba shirikisho la raga humu nchini limepigwa jeki baada ya kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kutangaza udhamini wao wa milioni 30 iliweza kusaidia katika maandalizi ya Safari Sevens. Safaricom wanarejea katika udhamini wa raga humu nchini baada ya kujitoa kwa kile ambacho walikitaja kama ufisadi na matumizi mabaya ya fedha katika kipute cha mwaka jana.
Miezi mitano baada ya kujitenga na udhamini wa aina yoyote na shirikisho la raga nchini, Safaricom imerejea na udhamini wa kitita cha shilingi milioni 30, hii ikiwa ni kwa maandalizi ya Safari Sevens. Safaricom ilikashifu maandalizi ya mwaka jana baada ya visa vya ufisadi kujitokeza, lakini huenda sasa kuna mwamko mpya.
Changes that we had requested to be considered, specifically around governance, accountability, and transparency, which still need to be taken care of. But while these issues remain open, we remain satisfied with the progress and specifically the commitment that we have seen from the leadership of the rugby unions this far.
I'll be the last one to be the chairman of the union when the event is not happening. That's the sort of legacy that I would not like to leave behind. We will have the event on the 3rd and 4th of October.
Udhamini huu unatarajiwa kupiga jeki shirikisho la raga nchini katika maandalizi ya kipute kitachoandaliwa kati ya tarehe 2 na 4 Oktoba. Hata hivyo, Safaricom inataraji waandalizi watawajibika mwaka huu.
But that does not mean that we will be less vigilant in our demands for proper governance. We will, of course, continue to push the board to address the issues of concern until we can see and feel their impact, which will be clear to all once our national team begins to perform well once again.
Shirikisho la raga kwa upande wao wanatarajia timu nyingi za kigeni kushiriki katika awamu ya mwaka huu.
Saxons. We have Italy, we have Portugal, we have Samurai International, we have Spain, we have Namibia, we have Tunisia, we have Zimbabwe, we have Brazil, we have the Welsh Warriors, who are past winners of this event. We have Canada.
Haya yanajiri huku bodi ya shirikisho la raga nchini likitarajiwa kumtaja mkufunzi mpya wa raga wachezaji 7 pamoja na wasaidizi wake. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Naam, tukiachana na udhamini huo wa raga, sasa turejee kwenye taarifa inayofungamana na mchezo wa soka ambapo Posta Rangers ni miongoni mwa timu zilizo kwenye ligi ya pili ya kandanda humu nchini almaarufu FKF Premier League zinazotafuta nafasi ya kurudi katika ligi kuu msimu ujao. Abula Ahmed aliwatembelea wakifanya mazoezi katika uwanja mpya wa Camp Toyoyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Posta Rangers walishushwa daraja misimu miwili iliyopita na hawakupoteza muda, wakaanza juhudi ya kutaka kurudi katika ligi kuu humu nchini. Walimaliza katika nafasi ya kwanza msimu uliopita, lakini malumbano yaliyokuwa kati ya FKF na KPL yakawalazimu kubaki katika ligi ya FKF.
Tulikuwa already tumequalify kucheza Premier League. So this year again ndio hawa sisi tunang'ang'ana na is one of our objectives.
Na hawakuvunjika moyo, wakajizoazoa na kuendelea na msururu wa matokeo mazuri katika ligi hiyo. Timu hiyo inayojivunia mchanganyiko wa wachezaji wazoefu kama vile Jerry Santos, Geoffrey Kataka, Patrick Matasi na Collins Neto iko chini ya ukufunzi wa Zedekiah Ziko Otieno ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars na pia aliwahi kuwa kufunzi mabingwa watetezi wa ligi kuu Gor Mahia. Ingawa kumekuwa na sitofahamu kuhusu idadi ya timu zitakazopandishwa daraja msimu ujao, jambo hilo halijawatatiza wachezaji.
Experience is good. And right now the progress with the team, I think it's getting better because we are top of the league.
Ni katika uwanja huu wa Kamtoyo ambapo kikosi cha Posta Rangers kinaendelea kufanya mazoezi wakiwa bado wanaongoza jedwali la ligi la FKF, wakiwa wamecheza mechi 26, wamefunga ama wameshinda mechi 16, wametoka sare mechi 8 na wamefungwa mechi 2 pekee. Wanaongoza wakiwa na alama 56 huku wakiwa na matumaini kuwa huenda msimu ujao wakacheza katika ligi kuu humu nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Natamatisha taarifa za KTN Leo kwa hivi sasa. Nitarudi kwako baada ya muda usio mrefu katika KTN News tukijadili basi mgomo wa wauguzi. Mie ni Ahmed Darwesh nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.